An-Nisaa TV.
Hikma ni ujue wakati gani utasema na wakati gani utanyamaza. Hikma ni uweze kufahamu ni kheri ipi kwenye kheri mbili yafaa kutangulizwa na ni shari ipi kwenye shari mbili yafaa kutangulizwa kuachwa. Hikma ni kuweza kwenda na watu wale maratibu ulionao ukawasoma mpaka tabia zao ukawajua walivyo. Arhamu nnas ala ibadi Abu Bakr wa ashadduhum Umar wa a'lamuhum bilqada Ali wa a'lamuhum bilhalali walharami Muadh bin Jabal wa ashadduhum hayaan Uthman. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaketi na maswahaba na anawasoma na kila mmoja anajua tabia yake. Anakuja huyu, ya Rasulullah, nijalie niwe kiongozi. Abi Dharr al-Ghifari anamwambia la, innaka rajulun dhaif. Anamwambia njoo Amr ibn al-As, wewe utakuwa kiongozi, njoo wewe usalishe kwa sababu wewe ni qari al-Qur'an, njoo wewe tukupe upanga ya Saif Allah Khalid bin al-Walid kwa sababu wewe ni mujahid. Na wewe kama imamu uwajue watu wako na uwajue kwenda nao kwa hikma, na Mungu atakuzidishia. Man yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira.
Hii ni An-Nisaa TV.